Sema amen. Geukia mtu mwambie vitu za ndani. Walikuwa wakule huyo mwanakondoo, lakini kuchinja walichinja ili wapate damu ya kupaka kwa miimo ya milango. Sema amen. Na maandiko inasema walimkula kama wamesimama. Hiyo nitaeleza kesho. Maandiko inasema walikula kama wamevaa viatu. Hiyo nitaeleza kesho. Maandiko inasema walikula mwanakondoo kama wamejifunga viunoni vyao. Hiyo nitaeleza kesho. Sema amen. Ile nataka kueleza leo, maandiko inasema walimkula na bitter herbs. Wakamba na Wakikuyu na Wameru hawana bitter herbs. Watu wa Western, Wakisii, Waluya, Wajaluo, Wakale ndio wanajua saga zile bitter herbs. Hao naona wataenda mbinguni kwa haraka, maana wamezoea kumeza hizo bitter herbs. Bitter herbs kwa kanisa ni wakati hujalipa nyumba, hauna kazi, haujui kesho utakula nini, lakini unafika kwa ibada mapema na unaweka furaha kwa uso. Sema amen. Maana chenye shetani alikuwa nadhani anakunyamazisha nacho, umeshameza bitter herbs, unakwaswa, lakini Jumapili unafika mapema kanisani, unapatikana kwa kwaya. Kisha nikaona kitabu, haleluya, kwa mkono tena, uso yako ikiwa inatabasamu. Sikuja hapa kama nyoka. Kuna nyoka inaitwa cobra, inainuka hivi, unakuta kandanda kameinuka hapa, kamevimba, hadi kamefunjwa moyo. Niko na hati inaitwa hati broken ama hati, niko na heart break. Hata siendi ibada, niko na heart break. Sasa heart break kwani ni leg break? Si utembee uko na miguu uende kanisani. Heart break. Sasa gaukia mtu muulize sasa, heart break ni kitu ya kukuzuia kwenda ibada? Sasa kitu kidogo kama hiyo. Wanaume kama akina Paulo walitandikwa viboko na wakaendelea kuabudu. Kiboko. Kiboko. Maandiko inasema wakatandikwa na wakawekwa seli, na pale usiku wa manane walisikika wakiimba nyimbo za sifa wakiabudu Mungu, na wametandikwa, wako jela na wana manage kuimba. Mimi nataka huyu Mungu wa Meshaki, Shadraka, Abednego ambaye hawakuogopa mfalme, walisema hatutaabudu sanamu, but we shall praise God of Abraham, Isaac and Jacob. Sema amen. Somebody say bitter herbs. Bitter herbs. Walikula mwanakondoo na mboga za majani zilio chungu. Sio terere, terere si chungu. Saga na managu. Akamba maiza kikungi. Kuna mboga ya Wakamba inaitwa kikungi. Hakuna mboga ya Wakamba chungu. Hata Wakikuyu I think so. Wameru mko nayo? Hatuna. Mungu atusaidie, si watu wa Eastern. Watu wa Western Bwana awabariki. Mmejipractice kukula vitu chungu. Amen. Vitu chungu ni kumaanisha utapitia majaribu na kesho uonekane ibada. Sema amen. Unaanguka mtihani kijana na unaendelea. Unajua siku moja nilienda college nikapata ule chairman wa CU anayeongoza university mzima ameanguka mtihani na wanajua. Kaniambia hata sijui nitasimama aje. Nikamwambia simama umbiri. Nikamwambia kwanza wewe nitaenda leo nawe kwa madhabahu. Nitaenda nao kwa madhabahu. Nikwambie pokea ujasiri. Uko down lakini mbingu haiendi down. Unaweza kuwa down lakini Mungu wetu hawezi akawa down. Mfuko yako inaweza kuwa down, but silver and gold belongs to our Father. Inua mkono sema nakataa kuwa down. Sema fire. Nakataa kuwa down. Hata watu wakusengenye, kataa kuwa down. Unajua kuna wadada wanakuanga na kisirani sana. Sasa ile anaona nywele yako inakaa hivi kithangai, anakuja anakushikashika. Na sasa hiyo anafanya yake hivi, weave zinapita huku, human hair zinafanya hivi, nywele ya 30,000. Alafu saa we uko pale umesuka matuta. Usiende down kwa sababu ya hiyo. Jipe moyo.
Mwambie dada, let me tell you, kesho ni mimi nitakuwa nafanya hivi. My day is coming. My season is coming. Can somebody say my season is coming? Inua mkono sema my season is coming. Inua mkono sema kwa neema ya Bwana, my season is coming. Pokea hiyo neema ambao hata uvunjwe moyo hautavunjika moyo. Sema amen. Watu wanaotembea na Mungu si watu wanavunjwa moyo na tu vitu tudogo. Pasa mishahara ya watu imetoka, yangu ndio haijatoka. Na nimeongea na Muhindi akaniongelesha vibaya. Jipe moyo. Uko kwa training. Hata Musa alipelekwa jangwani. Yesu alienda jangwani. Elijah alikuwa jangwani. Na tulisikia Sunday ukiomba, oh God, ninue kama Elijah. We, ambia mtu, we ndio uliitisha hii shinda. Wakasema Elisha, maandiko inasema kamuto ka Elisha kalikauka, kunguru wakakataa kuleta. Hebu kompyuta ichanganyikiwe, mshahara yake isitoke, uonekane kama utavumilia. Hebu ongea mtu mwambie vumilia wewe. Jikase na Yesu wewe. Songa mbele. Saa ile ulisema kuanzia huu mwaka nitaanza kutoa tithe, pesa ndio ilikatika. Hujawahi ona mtu anainua mkono anaambia Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia kesho ninaanza praying and fasting. Na hiyo kesho unaamuka ukiwa mgonjwa. That means there is certain power, certain altar attacking you not to pray and fast. Wakuzuie usiombe na kufunga. Sema amen. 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 Eh? Hujawahi ona mtu amefunga 15 days praying and fasting na akafungua na usherati. Mapepo yakampanda, mapepo. Kila mtu aseme mapepo. Hebu inua mkono sema mapepo. Kwa jina la Yesu ninayatiisha nyayo zangu kwa damu ya Yesu, nayatiisha chini ya nyayo zangu, ninayatiisha. Sema kwa sauti, nayatiisha. Sema fire, arise and shine. Hakuna mtu aliinuka bila kupitia mambo. Hata Daudi aliinuka baada ya kupitia mambo mazito. Sema amen. Tumeanza Bible study. Oh, good. Kwa hivyo tuendelee. Amen. So leo nataka kufunza mipaka. Kila mtu aseme mipaka. Fungua nami, Pastor Adha utanisomea kwa Kiswahili. Fungua nami katika kitabu kitakatifu tusome neno la Bwana pale. Neno la Bwana inasema hivi. Matendo ya Mitume.